Ebana, moja kati ya video ambayo imewagusa watu wengi sana kwenye mitandao ya kijamii ni video ya msanii wa Bongo Flava Macvoice ambaye alikuwa akifanya kazi chini ya msanii ambaye alitoka WCB, namaanisha Rayvanny. So hii ni video ambayo imesambaa kwenye mitandao ya kijamii ikimuonesha msanii huyo Macvoice akiperform sehemu fulani hivi ambazo hazieleweki, sijui ni baa, sijui ni kwenye vibanda umiza, yani haieleweki of course. Na ukiangalia hapo yuko mbele ya watu fulani hivi kama wanakunywa bia hivi, yani hapaeleweki by the way. So ukiangalia hivi unaweza ukaona namna ambavyo msanii huyu anapitia wakati mgumu, na ukiangalia maoni ya watu katika mitandao ya kijamii wanasema kwamba Macvoice kwa sasa ni msanii ambaye anapitia wakati mgumu sana. Of course hata mimi nilivyoangalia hii video nimeumia kiukweli, kwa sababu Macvoice ni moja kati ya wasanii ambao walikuwa washapenya, washapitishwa na Rayvanny, na ukiangalia Macvoice ametoa hit song nyingi sana na ambazo ni za mapenzi. Ametoa hit song kama Nenda nini, na ukiangalia tayari alikuwa shaliteka soko kwenye music industry, ilikuwa inamtambua katika miziki ya mapenzi, na tayari alikuwa shafanya kolabo kibao na wasanii wakubwa hapa, wasanii wakubwa kama Mbosso, Rayvanny, lakini pia na wasanii underground wadogo wadogo. So kiukweli video imewaumiza watu wengi sana. Inaonekana msanii huyu anapitia wakati mgumu sana. So hii inasikitisha sana of course kwa namna moja ama nyingine. Lakini pia kwa habari ambazo zilikuwa zikizungumzwa kwenye mitandao ya kijamii ni kwamba msanii huyu tayari ashajitoa kwenye hiyo record label ya Rayvanny, japokuwa msanii huyo namaanisha Rayvanny hakuthibitisha kama msanii huyo tayari ashatoka kwenye hiyo record label ya kwake. So tukutane kwenye uwanja wa comment. Unafikiri kwa nini Macvoice alijiondoa mapema sana kwenye hiyo label ya Rayvanny? Unafikiri kwa nini alitoka mapema sana hivyo? Ni kwamba Rayvanny alishindwa kumanage huyo msanii, yalimshinda? So tukutane kwenye uwanja wa comment section. Unaweza kuweka comment yako, lakini pia usisahau kusubscribe na kucomment na kushare video hii ili iweze kuwafikia watu wengine. Utakuwa umetisha kinoma noma kama ukisubscribe. Jina langu ni Chosen One TZ. Tukutane wakati mwingine.